Tuko maeneo ya Manzese karibu na Bakhresa ambapo watu walikuwa wakitoa malalamiko wakisema kwamba japokuwa Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa agizo kwamba wafanyabiashara wote wapewe vitambulisho, lakini wengine walikuwa wakilalamika kuhusiana na kwamba wanalipizwa ushuru. Twende tukaongee na wafanyabiashara tuwasikie wao wanasema nini.
Yasini Hamza Onde ni mfanyabiashara mdogo maeneo ya Manzese Bakhresa, mtaa Muungano. Kuhusu swala la ushuru maeneo ya Manzese hakuna zaidi ya ile ya kitambulisho ambacho kilitangazwa na Mheshimiwa ndugu John Pombe Magufuli. Baada ya hapo kinachofanyika hapa tumekubaliana wenyewe wafanyabiashara hapa kuhusu usafi. Ndio hela ambayo tunaitoa hapa ni ya usafi tu, sio ya ushuru ambao unatozwa nje ya hapo, hapana.
Na hamna mtu yoyote ambaye ni wa serikali ambaye ameshawahi kuja kwa mfanyabiashara yoyote wa hapa na kumwambia ama kumdai atoe hela yoyote?
Hapana, maeneo ya hapa sijaona mimi binafsi.
Kwa hiyo ni taarifa za uongo.
Sijajua, siwezi kujua huko nyuma kabla ya mimi kuwepo, yawezekana ilikuwepo hivyo.
Haya, asante sana.
Kwa jina naitwa Esco Baba, umaarufu ni mkazi wa Manzese. Ushuru unaojua mimi ni ushuru watu wa kufagia. Wanafanya wanapita asubuhi wanafagia ndio tunolipa. Lakini toka tulipopata vitambulisho hakuna ushuru zaidi ya mwingine huo wa kufagia tu basi.
Inasemekana kwamba wafanyabiashara wa maeneo haya wanalipishwa ushuru mara mbili, yani mna vitambulisho na bado serikali inakusanya ushuru vile vile.
Hapana,
Sio kweli?
sio kweli, kwa sababu wajasiriamali wadogo sana bado, kusijua kwa upande wengine, ila mimi kwangu hamna.
Kwa ina maana sio kweli.
Sio kweli, yani hapa ametusaidia sana.
Na hamna hela ambazo mnatozwa labda?
Hapana.
Haya, asante. Tupata kuongea na wafanyabiashara wa maeneo haya Manzese karibu na Bakhresa, na wengi wao wamekataa na kusema kwamba hawalipizi ushuru bali ni pesa za usafi, na wengine wamekataa kabisa kusema kwamba hawajawahi kutozwa pesa yoyote. Tuko kwa mtu wa nne hapa ambaye naye pia ni mfanyabiashara, tumsikie atatupa maoni gani. Habari yako?
Safi mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Amina Saidi.
Sasa kuna hii issue kwamba inaendelea kwamba umewahi au nyinyi wafanyakazi wafanyabiashara hapa mnalipizwa ushuru baada ya kwamba kuwa mna vitambulisho. Sasa wewe unalionaje swala hilo, ama kwa upande wako wewe limekaa vipi?
Hapana, sisi hatulipishi ushuru, ila kuna baadhi wengine wageni umevamia, huwa wanaenda kwenye sehemu husika, labda wanaomba nafasi. Kwa hiyo labda mtu akienda pale akimfikia huyo mtu mwenyewe mwenye sehemu yake, wanaweza wakaelewana, bwana mimi sehemu nayo, ila sasa kwa mwisho wa mwezi unaweza ukanipa labda shilingi 10,000 la maji au 5,000, ili na mimi unanipoza, ili nayo unaendelea kutafuta riziki.
Na wanaenda kuwaomba watu na sio serikali, anaenda kwenye eneo la mtu anamuomba ndo anayemlipa.
Yani kiufupi si kama hivi mtu anapita hivi barabarani anaona sehemu hapa haina mtu, itabidi awaendee wale wa jirani pale, anawauliza. Akishawauliza wanamuelekeza, bwana hii sehemu ya mtu fulani, kifupi mfuate mwenyewe. Wakishamfuata mwenyewe, hayo makubaliano baada ya yeye na huyo mtu wanakubaliana, wakishakubaliana basi hayo yameisha.
Na ina maana pesa ambayo analipa kwa kukaa sehemu ile anamlipa mtu na sio serikali.
Yani anamlipa yeye mwenye sehemu yake yule anaohusika, alipi serikalini wala aende serikalini wala nini.
Okay, asante sana.
Haya, poa.
Tumeweza kuwasikia wafanyabiashara wa maeneo haya Manzese Bakhresa wakisema kwamba wanatoa hela sawa, lakini si hela za ushuru bali ni hela aidha ya usafi ama ni wale ambao wanakuja kushika sehemu za watu ambao wana sehemu zao tayari. Ina maana kwamba wale wahamiaji wanaokuja na si wenyeji wa hapa. Kwa hiyo issue ni kubwa ni kwamba hakuna mtu anayelipishwa ushuru wakati bado wanazo kadi ama vitambulisho vinawatambulisha wao kama wafanyabiashara. Nyuma ya kamera tunaye Dennis Mtima. Vile vile tuko na Vodacom ambao wanakupa Tuzo Point. Wamenibahatisha mimi kwa sababu Tuzo Point hizo naweza kuzibadilisha kuwa kifurushi ama pesa taslim kwenye akaunti yangu ya M-Pesa. Nazipataje? Ni kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vile vile tuko na Jambo Food Brothers wanakuambia maisha hunoga, hasa hasa pale unapokuwa unatumia vinywaji vya Jambo. Wanakupa maji, energy drink na vinywaji vingine mbalimbali vinavyoweza kufanya siku yako iwe siku yenye furaha kabisa. Nikiripoti kutoka Manzese, Dar es Salaam, naitwa Asmaa Hashim, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguisher.
Winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.